Hatutaogopa. Bwana yuko pamoja nasi. Sitaogopa. Sema sitaogopa. Kwa maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Ya, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuamuru, anasema tuwe hodari. Uhodari ni ujuzi ambao unaufanya kwa ujasiri, ambao unaufanya vizuri. Sasa huyu ni hodari katika jambo hili, huyu ni hodari katika jambo hili. Mnaweza mkafanya wote mkafanya pamoja, lakini mmoja akawa hodari katikati yake. Tuwe hodari kumtumikia Mungu, tuwe hodari kufanya kazi ya Mungu, tuwe hodari katika kumwamini Mungu, tuwe hodari, tusiogope. Haleluya, tuwe mashujaa. Mara nyingi mtu aliye hodari mwisho wake ni kuwa shujaa. Haleluya, kuwa mshindi. Tusiogope, tusifadhaike. Unajua mfadhaiko mara nyingi umekuwa unatushusha imani zetu. Unapitia kajambo kadogo tu, lakini kila mtu anajua. Yaani mimi jana sijanywa chai, yaani niliishiwa sukari, yaani maisha yamekuwa magumu. Wewe kuna mwingine hajala na siku mbili tatu, hana chakula. Haleluya. Kuna mwingine anacho chakula, yuko hospitalini anapumulia tu oxygen, hawezi kula. Kuna mwingine, kuna mmoja, kila mmoja ana shida zake. Mbona ya kwako ndogo? Usiogope, usifadhaike, mwamini Mungu. Anza mwaka kwa ushindi. Hata kama unaanza mwaka ukoje, unaona vipi, simama imara na mwambie shetani, usinitishie. Mimi siogopi tena, sikuogopi, usinitishe. Wakati mwingine anaanzaga na vijeuri fulani hivi, mwambie usinitishe. Haleluya. Kikubwa tutende sawa sawa. Joshua alisema utende sawa sawa. Haleluya. Tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Tulichoamriwa na kuambiwa na Mungu tukifanye. Unajua ukifanya mapenzi ya Mungu ni rahisi sana kudai haki zako. Ni rahisi sana kusimama. Unakuwa na sababu, nayo sababu. Mwambia Bwana, Bwana nimesimama mbele zako kwa ukamilifu. Bwana nimekuendea siku zote. Bwana nimekuja kwenye ibada. Ni nini hiki umeruhusu kwangu? Haleluya. Ayubu alikuwa kwenye nchi ya Usi, alikuwa ni mtu mmoja, mtu mtakatifu. Haleluya. Shetani aliona kama Mungu kwa sababu amembariki kwa afya, amembariki kwa fedha, akajua kwamba ndio maana anamcha Mungu. Lakini Mungu akasema nenda kamguse, kasoro yake usifanye nini? Usiguse. Shetani akachezea mali watoto wa Ayubu, akaua. Ayubu aliendelea kumcha Mungu. Akachezea mali za Ayubu, Ayubu akaendelea kumcha Mungu. Akagusa ngozi yake ikawa na majipu na mapele. Ayubu hakumwacha Mungu. Hata mke wake anasema mkufuru huyu Mungu, mkufuru. Ayubu anasema hapana, siwezi kumkufuru huyu Mungu. Wewe mwanamke, kwa nini unaongea kama wanawake wapumbavu? Haleluya. Usiogope, usiogope. Kwa nini tunaambiwa tusiogope? Tunaambiwa tusiogope kwa sababu maana yake kuna matisho mbele yetu yako. Ndio maana tunaletewa neno la kututia moyo, tunapewa tahadhari mapema kwamba linapokuja janga lolote mbele yako usiogope. Kungekuwa hakuna shida mbele, tusingeambiwa tusiogope. Lakini kwa sababu kuna changamoto mbele, tunaambiwa tusifanye nini? Tusiogope. Haleluya. Usiogope. Mkono wa Bwana umetubeba. Mkono wa Bwana umetuvusha. Umetuvusha. Tumevuka kwenye bahari ya Shamu kwa kila mmoja kwa maelezo yake, kwa kila mmoja kwa sababu zake, kila mmoja amevushwa. Haleluya. Bwana ametubeba.